Pogba, mambo vipi?
Safi si.
Kama kawaida.
Wema kabisa.
Wengi wanakufahamu kwa jina la Pogba. Majina yako kamili yaliokuwa kwenye cheti ni nani?
Henry Suleiman Nyitambe.
Kwa nini Pogba? Yaani kwa nini kwanza watu Pogba, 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 Pogba na sio jina lako?
Pogba limekuja kwa nahisi ni siku ya kwanza nimefika hapa, staili ya uchezaji wangu, watu wakaangalia 8 na vitu vingine ni kama eyeballs zile na nini, ninavyohamisha mpira kutoka upande mmoja kwenda nyingine, ndio hivyo ikatokea hilo jina.
Pogba wewe kwa limekaa hilo sababu ni moja kwa moja limeshakaa. Pogba wewe utaalamu wa kujua ball namna hiyo umeutolea wapi?
Mimi kwa kweli nimeweza kucheza toka shule huko, umeona, lakini malezi kabisa nimekulia Alliance pale Mwanza, ndo nyumbani pia.
Sawa. Sawa, turudi kwenye maandalizi, namna ambavyo tumefanya maandalizi siku hizi kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa nusu finali hapo kesho dhidi ya Kagera Sugar. Nini ambacho ungependa kuzungumzia kuelekea kwenye huo mchezo?
Kwa kweli kwa maandalizi ambayo tumefanya yanatosha kabisa na tunamshukuru Mungu, hatuna majeruhi aina yoyote katika kikosi chetu. Umeona, na kwenye kikosi chetu pia mwalimu anamwamini kila mtu, anampa nafasi. Mechi hii atampa huyu, mechi hii atampa huyu, na kila mmoja anaonyesha uwezo wake. Umeona, watu wanapambana kama hivyo, imradi tupate matokeo. Kwa hiyo naamini katika mchezo wa kesho matokeo lazima tupate. Na mashabiki tutapata matokeo.
Kwa namna ambavyo tumefanya maandalizi kwenye hizi siku kadhaa, namna ambavyo wewe umesema tunaenda kucheza na mpinzani ambaye matokeo yake yanalingana na sisi kwenye hatua ya makundi kama ambavyo tulimaliza. Ni ngumu kiasi gani kukutana na mpinzani wa namna hiyo?
Kukutana na mpinzani wa namna hii, naweza nikasema Kagera pia ni timu nzuri, wao wana possess, pia sisi nao tuna possess. Kwa hiyo naweza nikasema mpira utakuwa ni mzuri pia kwa sababu wote tuna mchezo wa aina moja. Umeona, lakini mpira utakuwa ni mgumu pia sisi ambapo yani umakini wetu ndio utatufanya tupate matokeo sisi. Umeona, kwa sababu kuna mechi mbili za nyuma tume create chance nyingi sana lakini tumeshindwa kuzifanyia kazi. Ukiangalia ni mechi ya ile moja tumeshinda 1-0, mechi nyingine ya mwisho tumedraw 0-0, lakini nafasi tume create nyingi sana. Yeah.
Sawa. Kwa namna ambavyo umetoka kuzungumza, tuna sababu nyingi za kushinda mchezo wa nusu finali na kwenda finali.
Sababu tunayo na nia tunayo, kila mtu anatamani sana na shauku ya wa viongozi wote, wachezaji sisi kiujumla, mashabiki wetu pia, wote ni kushinda mchezo huu wa kesho na tuweze kushinda fainali pia.
Ubingwa utakuja kwetu Msimbazi.
Yeah, ubingwa unakuja.
Sawa, tuzungumze na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho.
Inshallah.
Sawa, tuambie kitu mashabiki wa Simba kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho.
Mashabiki wa Simba naomba wajitokeze kwa wingi sana kwenye mechi ya kesho. Tunawaahidi tutapambana, tutashinda mchezo wa kesho na fainali pia tutachukua kwa ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.